Alikuangushaje?
Msimamizi wa uchaguzi kakaa baada ya kuniita Nasoro Abdalla Kipuli, kaniita Nasoro Yanga. Sasa kama kaniita Nasoro Yanga, watu wa Simba watanijia.
Mahitaji ya mchezaji.
Wewe tumemchukua mtu kwa bodaboda Iringa kwa kuja kutuambia sisi hatumpendi. Useless. Wewe mama yako anakuzaa baadaye unakuja kusema huyu hampendi.
Uchebe Yanga amesema anaomba namba, anatoa 200,000 sasa hivi. Zimebakia dakika chache sana kuelekea huko. Niko na wanetu wengi sana hapa. Mzee Chembela, kwema?
Kwanza mimi uwe na adabu, mimi sio mwanao.
Basi.
Toka jasho bila furahi. Mimi napenda kama hivyo, kila siku anatoka jasho hata kwenye baridi yani. Kwa anakosa raha. Na tunapiga kichwani bado, tutaendelea kupiga kichwani mpaka tuhakikisha mpumui.
Mbalimbali kama mnavyosema, mmetuwekea milango chooni. Tulikuwa kipindi kigumu sana. Hata tukienda chooni inakuwa changamoto.
Aliyofekwa na wajumbe.
Diwani ukisema aliokatwa anakosea, sema diwani kura zake hazijatosha.
Aliyofekwa.
Yasmini tuna kazi naye kwa sababu Yasmin tunamjua vizuri toka kipindiko. Yasmin anakwenda kushinda kwenye hoteli.
Eh bwana, tarehe 10 mwezi wa 8 ndo leo, siku pekee ambayo tulikubaliana kama wanafamilia wa Finest kuelekea kule kwenda kuwatembelea watoto yatima. Niko hapa stesheni, sehemu ambayo tulikubaliana ya kwamba tutakutana wote afu tutaondoka wote kutoka hapa. Sasa hivi ni saa 2 na dakika 37. Zimebakia dakika chache sana kuelekea huko. Niko na wanetu wengi sana hapa. Mzee Chembela, kwema?
Kwanza mimi uwe na adabu, mimi sio mwanao.
Basi Mzee Chembela kwema.
Badilisha sauti.
Mzee Chembela kwema?
Sema niko na babu yangu hapa.
Niko na babu yangu Mzee Chembela.
Marhaba.
Kwema lakini?
Safi.
Ndio kunipigia simu saa 10 usiku.
Sina kuamsha. Wewe umeniambiaje? Wewe umeniambia babu, ukikosa safari hii mimi sio mjukuu wako tena.
Ndio.
Si ndio unaniambia?
Ndio.
Sasa nikuamshe saa ngapi?
So asubuhi ile sasa.
Wewe si ulikuwa una mwali, mimi nilikuwa naye kitu mzima.
Ndio.
Nimeamka saa 10, nikaangalia saa nikaona ngoja nimstue huyu. Umeona? Napiga simu upokei, napiga upokei. Tutakutana tu huko.
Tutakutana huko huko. Bwana, njoo nikuonyeshe watu wengine. Tuko na Nasoro, diwani aliyekatwa na wajumbe.
Kwanza ukisema diwani ukisema aliokatwa anakosea, sema diwani kura zake hazijatosha.
Diwani aliyofekwa na wajumbe. Aliyofekwa.
Sema kura zake hazijatosha.
Hivi kweli Nasoro ulienda kutiania kweli?
Sema aliofyekwa.
Sio kutiania, mimi nilienda kugombea.
CCM sisi tukachague diwani huyu. Diwani ananyoa kiduku.
Sikupata muda wa kukupa pole pole sana.
Kwanza na asante, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mjomba. Kweli diwani ananyoa kiduku tukachague?
Bado mtoto mdogo kwenye chama huyu.
Bado.
Uzuri mimi babu yao.
Uzuri babu yake na nani?
Babu yao. Chembela. Unaona wote mimi ndo babu yao.
Kali kilichokuangusha ni nini?
Kilichoniangusha mimi bwana, msimamizi wa uchaguzi ndo kaniangusha.
Mwenyewe huyu.
Alikuangushaje?
Msimamizi wa uchaguzi kakaa baada ya kuniita Nasoro Abdalla Kipuli, kaniita Nasoro Yanga. Sasa kama kaniita Nasoro Yanga, watu wa Simba watanijia kula. Kwa hiyo watu wa Simba ndio walioniangusha.
Akubi. Wanakuangusha watu wa Simba.
Kwa sababu msimamizi wa uchaguzi ilibidi aniite majina yangu matatu.
Ila yeye akakwambia alimaarufu.
Yeye almaarufu Nasoro Yanga, nikaona nikashika kichwa nikaona mtume wangu nishakosa.
Ile alimaarufu pale pale. Bwana, huyu ndo Nasoro. Ameukosa udiwani, umekatwa umefyekwa.
Mimi kula zangu hazijatosha.
Kama usiharibu nani, sema kafyekwa.
Bana, nimeambia tumie neno kafyekwa. Yaani kukatwa unaweza ni huruma kidogo, ila amefyekwa.
Chagamba, mimi mtoto wa mjini jina langu limerudi, kuna wengine hajarudi majina.
Naam. Tuko stesheni, hao walikuwa ni moja kati ya watu ambao tuko nao kuelekea kwenye safari ya kwenda kwa watoto yatima. Mwenyekiti wa safari yenyewe ni huyu hapa, John kuonyeshe. Mwenyekiti Tachu anatumiaga mikono miwili, sio hivi. Kwa hiyo swali kabisa.
Kwema, ni habari? Shwari kabisa, niambie.
Mwenyekiti, sisi tunataka kufahamu ya kwamba safari imefikia hapa mpaka hivi sasa.
Safari mpaka sasa hivi tumeshajiandaa vizuri na mida hii ya saa 2 saa 3 kasoro nafikiri 3:30 3:20 tunaondoka zetu Msongola kwenye kituo kwa watoto wasiojiweza. Kwa hiyo tuko vizuri mpaka sasa hivi.
Gari kwa wapi mwenyekiti? Mimi ndo niko
Gari ipo, gari ipo, zipo, sio gari ipo, gari zipo.
gari zipo eh?
Zipo nyingi tu.
Haya bwana, sisi tunachokisubiri muda ufike tujiandae kwenda kule ambako tunatakiwa kwenda.
Basi bwana, baada ya stori za hapa na pale, MJ nao alifika, na ukumbuke kwamba walikuwa wametuahidi ya kwamba wataungana na sisi kuelekea kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo walifika tena, kitu ambacho kilifurahisha zaidi ni kwamba wao walikuja na gari nyingine tofauti na ile ambayo sisi tulikuwa tumeiandaa. Kwa hiyo tukapata jumla ya gari mbili kutoka nazo kutoka stesheni kuelekea mpaka huko tunakopeleka huo msaada kwa watoto yatima. Baada ya salamu za hapa na pale, baada ya kukusanyana watu wote, safari ikatakiwa sasa ianze rasmi.
MJ wao walikuja na gari moja safi kabisa special haya kama unavyoiona hapo, chuma imenyooka kabisa yani. Huku tukasema sasa huku wale wenye fujo fujo kama mimi hawataki kuja kukaa huku, tukachukua watu ambao ni wastaarabu wastaarabu, wanafamilia ambao tunawafahamu kabisa hawa wanawezana na hii gari, kina mwenyekiti, akina Sheikh Hassani, akina Florence, akina Sobo, wote tukawaweka huku. Sasa wale wapenda fujo wote, wale wote wapenda fujo tulienda upande wa pili. Baada ya gari kuwa imejaa watu ambao tulikuwa tumeshawachagua, lakini katika hao watu ambao ni watu ambao sio wapenda fujo, cha kushangaza ni kwamba Nasoro aliingia huku wakati sio mtu ambaye ni mwenye sifa hizo tunazosema, kwa sababu Nasoro kama unamfahamu fujo muda wote, ila aling'ang'ania kuingia huku, hatukumchagua sisi, aling'ang'ania na tukakubali, basi ingia humo, ila punguza fujo kwa sababu ndio kawaida yako. Nasoro akaingia humo ndani kama unavyoweza kumuona. Na kama unavyoweza kufahamu ni kwamba MJ wao mahitaji yao mengi walikuwa wameyanunua hata kabla ya kufika siku ya leo. Yaani tarehe 10 haijafika, lakini wao mahitaji yao walikuwa washanunua kwa sababu tulikuwa tushawafahamisha kwamba ni kitu gani na gani ambacho kule kinahitajika. Kwa hiyo walikuja nayo hapo wakayaweka humo ndani kwao, lakini sisi tulikuwa bado hatujanunua mahitaji mengi sana zaidi ya zile zawadi pamoja na vile vitu ambavyo wanafamilia walikuwa wametupatia. Kwa hiyo ilitakiwa sisi wakati tuko tunaondoka na usafiri lazima tutafute sehemu ambayo tutakwenda kununua hayo mahitaji mengine ambayo tunatakiwa tuyatimize. Hapo bado tulikuwa tunapigana simu ili tukamilike, na mwisho wa siku hii sasa ndo gari ya wakorofi wote waliingia huko, kina mzee Mchembela, Miraji moja moja, Kadiba kama unavyoweza kumuona hapo. Mimi mwenyewe pia niliingia huko, lakini sijui kama nilistahili. Mimi nitakiwa kule kwa watu wastaarabu, lakini nikaambiwa nije nikae huku. Nilikubali, sasa nitafanyaje? Basi tukawa tumeingia ndani ya gari yetu kama ambavyo unaweza kuona hapo, lakini utofauti sisi na wao, mizigo yetu haikuwa mingi sana kama ile ambayo MJ alikuwa amenunua. Sisi tulikuwa na mizigo michache sana sana, ilikuwa ni ile mizigo ambayo tulikuwa tumeshaichukua kutoka kwa wanafamilia, kwa sababu hapo wanafamilia ambao walitukabidhi vitu kabisa, hawakututumia pesa, walitukabidhi vitu peke yake. Kwa mfano nguo, tulipewa sabuni, tulipewa mafuta, tulipewa mchele, tulipewa unga. Vipo vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tumekabidhiwa. Kwa hiyo tukavikusanya vyote tukaingia humu ndani kama unaweza kumuona Mugabe hapo. Tulikuwa tuko watu wachache sana kwenye hii gari kwa sababu hii ndio gari ambayo ilipangwa yapitie wanafamilia wengi sana njiani. Na safari ikaanza rasmi sasa. Makawila mzee wa Calling Calling alitakiwa tumpitie pale kwa Ziziali, kwa hiyo tukafika tukamchukua kama unavyomuona sasa hapo. Kuna wakati hutakiwi kuruhusu utulivu ukawepo sana. Matano lazima yawepo. Kwa mfano kama hapa mimi nilikuwa namchanganya tu dereva, tuko mtoni mtongane, mimi nikawa namwambia
dereva Kariakoo mwache mmoja.
Kariakoo ya Chamazi.
Ah, hiyo hiyo Kariakoo anashuta yule.
Tulipofika Zakiemu, tulitakiwa kumchukua mwanafamilia mwingine, na yeye akaiona gari akasimamisha, na si kwa sababu tulikuwa tuna mawasiliano naye, tukampandisha, na huyo ndo alikuwa mwanamama wetu. Huwezi ukajua kazi ya huyu mwanamama, tulikuja kuijua baadaye mbeleni sana. Ngoja wewe endelea kufuatilia afu nitakuonyesha sasa. Tulipofika Mbagala rangi tatu, ikabidi sasa tupafanye kama kituo chetu sasa cha kununua mahitaji madogo madogo, na hapo ndipo ambapo tulipokutana na bwana shemeji yangu mzee Masatu kama ulivyomuona hapo. Ikabidi tuanze sasa kuzurura kuanza kutafuta mahitaji yetu mengi. Ilikuwa tunahitajika kupata mchele, tulihitajika kupata mafuta, tulitakiwa kupata sabuni, tulitakiwa kupata sukari, tulitakiwa kupata chumvi, tulitakiwa kupata miswaki, tulitakiwa kupata vitu vingi sana vya mahitaji ya nyumbani. Lakini tukawa tumeanzia hapa kwenye mchele, na hapa ndipo kazi ya yule mwanamama ilipokuja kuonekana. Bwana, mimi sikuwa nafahamu kwamba mchele huwa unapakwa mafuta ili ung'ae, na kila tulikuwa tukikutana na huo mchele ambao unapakwa mafuta ili ung'ae, huyu mwanamama ndo alikuwa wa kwanza kugundua kabisa kwamba huu mchele haufai, twendeni duka lingine, kwa sababu hawa wanapaka mafuta mchele. Wanawapaka mafuta ili mradi tu ule mchele uonekane kwamba unang'aa, wakuuzie kwa bei kubwa. Kwa hiyo huyu mama alitusaidia eneo kubwa sana kununua vitu vya ndani, kwa sababu wao ndo kazi zao, wao wanacheza na hivi vitu muda wote. Kama ningeenda kununua mimi pamoja na Miraji mara moja labda na watu wengine, tungenunua kitu ambacho labda hakifai kwa matumizi, lakini kila kitu ambacho tulikuwa tunakigusa, huyu mama alikuwa anatuambia kabisa kwamba hiki hakifai, unga huu hauwafai, maharage haya hayafai, mafuta haya hayafai, na tukajikuta tumepata vitu bora sana kupitia huyu mama.
Hapo ndo panaposababisha mimi sasa naona kwa mimi nibadilishe jina au inakuwaje?
Ndio utajua mwenyewe.
Anaitwa yule kule ndo Chagamba.
Mwingine anapigwa mabega mwingine.
Kwa hiyo inabidi mimi nibadilishe jina sasa.
Wewe ndio uite Miraji.
Basi mimi siiti Chagamba leo. Hata Miraji yenyewe. Ngoja uone hata akiniona.
Yaani wakati sisi tunaendelea kutafuta mahitaji, huku pembeni kuna watu wanazidi kuumana kweli yani. Lakini pale nilivyoona kuna mzee Masatu, nikamwona na Uchebe Yanga, huku kuna Makawila, nikaona huu ni utakuwa ni ubishi wa Simba na Yanga. Bwana kusogea, anayezungumziwa hapa bwana ni Clement Mzize. Msajili wa Clement Mzize. Hapa shemeji yangu anawaka kweli, alafu wana Yanga wako wanne. Alafu yeye yuko peke yake. Ilikuwa balaa. Ngoja nikuachie kidogo wasikie sasa.
Kwenye chani tumeacha kwa hela ndogo bwana. Haiwezekani.
Hawataki. Muda bado naondoka.
Unaona maneno haya ndio maneno tunataka pesa, mzee Masatu anataka masiara.
700 ndogo. Dola 700 milioni ngapi? Sijui kitu.
Tunataka dola milioni 1 thamani yake.
Nafasi 50 goli moja.
Ngoja sikiliza. Ngoja.
Acheni mambo hayo bwana.
Yaani mabao mawili ya jana thamani yake ni milioni 600.
Naomba nikuulize swali. Leo hii ngoja taratibu.
Mabao mawili ya jana ni milioni 600 thamani yake. Unataka.
Mzee wangu. Leo hii
Mnataka mumpindue nani hapa?
Amefunga mabao mawili jana na thamani ya milioni 600. Unatuambia habari gani bwana Masatu? Yana thamani ya milioni 600. Bwana ongoza mabao kwenye chani mzee Masatu. Una kama uko usingizini.
Mimi nilivyoona ubishi siuwezi bwana, ikabidi sisi tusogee zetu hapa wanapouza maharage, tukaja kuchagua maharage. Kama kawaida, yule mama anakuambia kabisa kwamba maharage yanafaa, haya maharage hayafai. Alitusaidia kwenye kununua vitu vingi sana kwa sababu tulikuwa wanaume wengi afu wanawake wengi waliondoka na ile gari ya MJN ile, ambapo MJN kwa asilimia kubwa alikuwa ashanunua mahitaji yao. Kwa wao hakukuwa kuna haja wao kusimama hapa. Kwa sisi ambao tulikuwa tujanunua mahitaji ndio tulihitajika kusimama maeneo haya. Kwa hiyo tukaja hapa pia kwenye maharage, tulipofika hapa tukachagua maharage. Baada ya kuyachagua yale maharage, yule mama akatuambia kwamba maharage haya ndio ambayo yanaweza akafaa, ndio tuchukue haya hapa. Kwa bado kuna wengine ambao tulikuwa tunahitajika kwenda kununua vitu vingine. Kwa mfano wale wako kwenye maharage, lakini sisi huku tulikuja kununua sabuni sasa. Sabuni za kuogea, za kufulia, miswaki, dawa pamoja na chumvi na vinginevyo. Sisi ndio tulikuwa tuko huku. Kwa wale walikuwa wanahangaika kuhangaika na maharage, lakini sisi tulikuwa tunahangaika kununua vitu vingine. Huku bado wana ubishi wao tu.
Mtu anaongoza mabao kwenye chani ndio top striker, wanataka kutuambia gani bwana aondoke bure bure bwana. Yasmini tuna kazi naye kwa sababu Yasmin tunamjua vizuri toka kipindiko. Yasmin anakwenda kushinda kwenye hoteli alifika Fally Ipupa ili akapate pesa. Tunamjua vizuri Yasmin sisi. Tuna kazi naye Yasmin. Yanga Afrika ni jidude likubwa kuliko anavyofikiria yeye. Yule mwanamke mdogo sana kwa Yanga Afrika.
Ni mahitaji ya mchezaji unayotaka.
Wewe tumemchukua mtu kwa bodaboda Iringa kwa kuja kutuambia sisi hatumpendi. Useless. Wewe mama yako anakuzaa baadaye unakuja kusema huyu ampendi, mama ampendi, wewe una akili kweli? Yaani kuna kwenye nchi kuna timu inampenda Mzize kuliko Yanga. Kuna mtu anampenda Mzize kuliko Yanga. Ya Mzize alikuwa anakula ugali asubuhi na usiku anaenda kulala. Mpaka Yanga amefanya kuwa mchezaji. Tumemtengeneza sisi Mzize, ulikuwa unamjua wapi Mzize? Anatuambia sisi Yanga hatumpendi Mzize. Useless kabisa yule mwanamke. Na hii ndio biashara yetu ambayo tunaambia engineer kama sisi kama Yanga hataki wachezaji wasomee na yule dada, anatudhalisha sana yule dada. Hatumtaki sisi kama Yanga. Labda mtu mwingine achukua chaji yako aondoke nao. Hataki biashara za Kiswahili, anaishi kwa mazoea sasa hivi. Mzize bao moja la jana ni milioni 300, mabao mawili milioni 600. Kapanda mpaka dola milioni 1.
Mwisho wa siku anaenda kula.
Dola milioni 1 Mzize, kila bao moja milioni 300 magoli ya jana.
Wale mabwana tukawacha na ubishi wao bwana, sisi tukaendelea na kununua vitu vyetu hapa. Tukuja kuchukua unga. Kwa hiyo tukachukua zetu unga. Hapo ndo tulikuwa tunachagua unga. Yule mwanamama akawa anatusaidia kuchagua upi utakuwa ni unga bora kati ya hizo chapa nne ambazo ziko hapo mbele, akatuchagulia tukaletewa unga, basi tukaondoka nao.
Top score chani mpaka sasa hivi. Wewe unakuja kutuambia habari gani bwana?
Kwani Masatu anasemaje?
Anataka kusema mchezaji wake Sirani yule bana brother Kiamza siku na nani. Wachezaji miguu yao imeenda pembeni hivi kama ngadu. Simba na wachezaji bwana.
Mchezaji gani mwanangu?
Simba ana wachezaji. Clement Mzize ndio top scorer chani. Wewe unaongea habari ya Afrika mzima na dunia inaangalia chani. Ndio top scorer chani. Bao moja la jana la thamani milioni 300. Amepanda mpaka dola milioni 1 tunataka. Hauna, fanya biashara nyingine. Kama hauna hela hiyo kachukua Jonathan Sowah bure, sio Mzize.
Unazungumzia mpira, unazungumzia mahaba.
Washambuliaji wako wengi, achukue Soa. Mzize ni top scorer chani, hatuwezi kuuza kwa bei rahisi. Utaambia habari gani? Wewe ndio akachukua mchezaji wako huko Soa bure pewe. Mzize ndio top scorer, tunataka dola milioni 1. Hauna, nenda kalime mchele huko. Bali lazima achukue Mzize. Wachezaji wako wengi. Wachezaji wako wengi, nenda kachukueni huko Simba, Singida hapo. Ukija Yanga uje na fedha, Yanga sio timu maskini sasa hivi. Timu inaongozwa na Marabu, inaongozwa na shida hela wewe. Sisi tunakaa nayo ile mpaka tutakavyo sisi kumuuza sisi. Lakini Yasmin lazima awe na heshima na Yanga Afrika. Tunamjua sisi. Toka na katafuna toka mpeta sisi tunamjua Yasmin.
Anajiona nani sasa hivi?
Hiyo sasa tuna
Wachezaji wa bei rahisi si wapo bwana, wapo Azam, wako Singida, wako Simba, wachezaji wa bei rahisi si wapo bwana.
falsafa ya mpira
Hawa wanaishi kwa ukalili. Yanga Afrika sasa hivi tupo kibiashara na tupo kiushindani. Tunataka ubingwa na tunataka kuuza wachezaji. Hatuwezi kuuza mchezaji bei rahisi tukamchukua mchezaji mwingine.
Ubingwa gani? Ubingwa gani wa NBC au ubingwa gani unazungumzia?
Ubingwa
Wa nje. Wa nje ndani hatuna upinzani.
sisi kazi yetu ya kwanza ni kunyima furaha wewe.
Ukifika njoo nipige ndevu station.
Sisi tuna kazi nyingine.
Wapi? Njoo nipige kaka yako. Njoo mnazi moja pale tunapofanya interview.
Fimbo ya nini sasa? Fimbo ya nini?
Sikiliza fimbo na rekodi.
Fimbo ya nini? Fimbo ya nini?
Wewe haitokei yangu. Ngoja mzee wangu. Yanga mwaka huu.
Sisi lengo letu la kwanza kwa uwanja kwa timu yetu ni kunyima raha wewe.
Mwaka huu Yanga.
Hayo mengine kachukue lete hapa wewe bana vipi?
Na hilo ndio unaweza.
Wewe utataka kombe la Afrika.
Hilo unaweza.
Sisi sio hata wewe mwenyewe huwezi chochote mzee Basatu.
Hilo unaweza. Hilo unaweza.
Tume sisi kazi yetu
Bwana wewe, achana na ubishi hao ndugu zangu bwana. Si huku tuko zetu huku tunakuja kununua mafuta na mahitaji mengine. Wao bado wanaendelea kupiga makelele hapo. Tushakusanya vitu vya kutosha hapo, tuna ndoo za mafuta hapo, tuna miswaki, tuna dawa, tuna chumvi. Tulikuwa na vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tumevikusanya. Ila ule ugomvi kule unaendelea kule. Hapo kuna sabuni kama unavyoweza kuziona hapo. Ugomvi kule unaendelea, vijana wangu bado wanajituma kufanya ugomvi kule. Yaani wale hawapoi.
furaha, kitu cha kwanza kwa timu yetu ni kuhakikisha mzee Basatu anakosa furaha.
Bahari na mfumo wa vyombo kwenda kuendesha hizi boto za kwenda Zanzibar.
Ndio furaha yetu sisi. Si bingwa Afrika nini? Bingwa Afrika utachukua wewe bana. Sisi tunataka bingwa Afrika.
Oyo.
Hapa kuna timu ya kuchukua bingwa Afrika Tanzania, inatoa wapi hiyo timu? Mimi nakupiga wewe nachukua ubingwa, ndio furaha yangu.
Mashindano makubwa yote. Wewe mzee Masatu.
Nakupiga wewe nachukua ndoo.
Wewe.
Kila kija nakupakata, kila kija nakupakata, tunaongea kitu gani?
Na nikiwa na dalili hizo hizo Mungu anichukue. Nikiwa na dalili tu kwamba Yanga naweza kuipenda Mungu anichukue. Juzi
Hii ndio furaha yangu mimi sasa hivi. Nikishamina niko na anatoka jasho, ndio nafurahi.
Ahmed Ally amenishia jezi.
Mimi napenda kama hivyo, kila siku anatoka jasho hata kwenye baridi yani. Kwa anakosa raha. Na tunapiga kichwani bado, tutaendelea kupiga kichwani mpaka tuhakikisha mpumui. Bado tunapiga kichwani sana msimu unaokuja. Tunakupiga mechi tatu mfululizo msimu unaokuja. Tumejipanga kweli kweli.
Sio umenielewa? Kwa jezi akasema kile sijui kama jezi aliyonipa
Mpaka tuhakikishe hawa pumzi haitoki ndio tunawaacha sisi. Tunapiga mpaka ni Mangungu akimbie mwenyewe pale. Kwa masiala ni Yanga Afrika.
blue na njano.
Yule tumejipanga kweli kweli msimu unaokuja. Na furaha yetu ya kwanza ni kumvua nguo Simba.
Kuiangalia jezi nikaona mwake tarehe 2 nimekuja
Hatuna kitu kingine tunachotaka kwenye msimu huu. Kwanza tumfunge Simba alafu mambo mengine ndio yanafuata baadaye.
asubuhi nimekuta nimeamka vizuri nimeivaa.
Leo sisi tuna sherehe zaidi ya kumfunga Simba. Sisi ndio sherehe yetu hiyo, ubingwa sitakachua tu.
Nimetembea kama pesa na gari. Nikaona kama nimevaa jezi ya Yanga pita nikaibua nikamwambia mwanangu.
Sisi tunataka huyu siku na mita station anakuja Kariakoo mnazi mmoja kule.
Sasa
Ndio tunataka huyu achanganyikiwe.
unajua
Tunapiga mpaka tuhakikisha amelala kabisa baridi hawa. Wale kama bajaji hawana uhai ndio tunawaacha. Sisi kazi zetu si ndio hiyo bwana.
kama mwanao.
Yaani sisi mpaka tuhakikisha hawa pumui. Bado hawa anapumua, tunaona hema anaongea hawa, bado hawa. Bado wazima hawa. Bado wazima wao, wacha wagombanie nafasi. Sisi tunagombania makombe. Kafu wewe una kombe kafu. Wewe umemzidi renki mpaka mtu anachukua ubingwa. Yaani bingwa wa nchi, bingwa Afrika ni Pyramid, yuko nafasi ya ngapi? Afrika kuna nafasi ya ngapi? Bingwa Afrika kuna nafasi ya ngapi?
Yaani hakikisha
Waache vijana wangu waendelee kubishana bwana. Tunapeana nafasi kwa kila muda. Kwa sisi tukaendelea kukusanya mahitaji yetu huku. Bwana, ukiwa na watu wengi ushauri unakuwa tofauti tofauti. Lakini tulipata vitu vingi sana tulijifunza, hata namna ya kununua vitu vya ndani vinapishana kulingana na matumizi, kwa sababu wapo watu ambao matumizi yao yako tofauti na sisi ambavyo tunahitaji kutumia. Kwa mfano, watoto wadogo huwezi ukanunulia dawa za miswaki zile kubwa sana. Zile inabidi wanunulie wale ambao ni wakubwa, lakini hawa wadogo wanatakiwa wapewe zile dawa za mswaki ndogo ndogo. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tulikuwa tunapata ushauri kutoka kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu kwamba walikuwa wanatufahamisha kwamba wale kwa sababu ni wadogo na wakubwa ni wachache, tununue dawa za mswaki kubwa kwa ajili ya wakubwa, lakini hawa wadogo wapewe dawa za mswaki ndogo ndogo kwa ajili ya wao, kwa sababu ukiwapa zile kubwa itakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kinaendelea kwenye manunuzi hapo. Upande wa pili, kama kawaida, vijana wangu wamewaka moto.
Bingwa Afrika si Pyramid, yuko nafasi ya ngapi? Kama nafasi ndio muhimu. Hebu nitajie timu iliyofanikiwa msimu huu kwenye mashindano ya Afrika ni timu gani? Sio Pyramid. Pyramid iko nafasi ya ngapi? Ikiwa ni champion bwana. Wewe una kombe na umefanikiwa. Mimi namfunga wewe unachukua ubingwa ndio umefanikiwa. Wewe una kombe gani? Bora sema Mangungu aondoke amefanikiwa. Tumefika finali ya. Wewe uko nafasi ya 4. Unasemaje Mangungu aondoke? Kama uko nafasi ya 4 ndio kila kitu. Uko nafasi ya 4 bosi wako anatokeza na vibukta. Anahutubia watu. Wewe ushakoma na JSM anahutubia Yanga. Wewe umeshika nafasi ya 4 Afrika. Kwa nini kila siku unalalamika timu yako mbovu? Kwa nini?
kama tunaweza kufikia
Mimi napenda kuzifunga timu za nafasi ya 3, ya 4, ya kwanza. Ndio furaha yangu mimi. Kila kija
Basi ukafika muda ambao inabidi tukusanye mizigo yote iwe sehemu moja, kwa sababu kule tulikoacha gari ni mbali na hatuwezi tukakusanya mizigo sehemu moja moja. Kwa hiyo baada ya hapo tukakusanya kila kitu tukakiweka sehemu moja hapo, na gari ikaitwa kuja kuchukua huu mzigo sasa.
Sasa hapa ni Mbande, tulitakiwa kunywa vinywaji vidogo vidogo kama maji pamoja juisi na vitu vinginevyo ambavyo natakiwa kwenda navyo kule. Mitaa ya Mbande ndiko anakotokea Miraji mara moja. Sasa kuna kitu kilinishangaza. Miraji alikuwa anang'ang'ania tuje kwenye duka hili hapa, lakini sijajua ilikuwa ni bahati mbaya au inakuwaje, kwa sababu hili duka, jina la duka hili kuna kitu utakishangaa sana, linaitwa Miraji Nambei. Sasa kuna namna ukijaribu kulifikiria Miraji ndio katuleta hapa, unaweza kuhisi kwamba ni duka ambalo labda ni la kwake, lakini ufanano wa majina tu. Tukakosa mahitaji ambayo tulikuwa tunahitaji hapo, tukapeleka kwenye store nyingine, tukapata mahitaji yetu, tukaja zetu kubeba yale mahitaji, tumemaliza kuyabeba yale mahitaji, basi katakiwa tuingie zetu ndani ya gari tuendelee na safari. Kumbuka MGen walishatutangulia muda mrefu sana, wako Mbande mwisho, wanasubiri tufike ili tuondoke wote kwa pamoja. Kwa tukaja tukachukua zetu mizigo huku, beba, baada ya kubeba tukaamsha. Tulifika Mbande mwisho, sehemu ambapo gari ya MGen ilikuwa inatusubiri, lakini walikuwa na changamoto moja, kwa sababu tayari kwenye gari yao kulikuwa kuna mizigo mingi tayari, na walipofika Mbande wakanunua mizigo mingine. Kwa hiyo walichokihitaji ni kwamba baadhi ya mizigo tuitoe kwenye gari yao hiyo unayoiona hapo, tuipeleke kwenye gari yetu ili at least wapate nafasi za kukaa, kwa sababu watu wengi sana walipendelea kupanda gari ya kwao kuliko ile ya kwetu. Kwa hiyo process za kwanza kuhamisha mzigo kutoka kwenye gari ya MGen kupeleka kwenye gari yetu kule ikaanza mara moja. Tusidanganye, safari ilikuwa ni ndefu, ni ndefu, ni ndefu mno. Watu wengi walikuwa washaanza kuchoka tayari, lakini kwa bahati ni kwamba sasa hivi tukakiona sasa kibao ambacho kinatuonyesha kwamba tumefika eneo ambalo ni la tukio, na gari la MGen tulikuwa tumeshaliacha nyuma, ndo hao hapo wanakuja. Tulikuwa tunawasubiria hapo kwenye hicho kibango kilichoonyesha kwamba kituo kinapatikana huku. Kwa hiyo tukawasubiri hapo. Baada ya wao kufika, tukaendelea na safari tena. Kutoka hapa kufika kule ndani ni takribani kilomita 4 kama sikosei. Pamoja na kwamba bango tulikuwa tumeshaliona likaanza kutuelekeza tunakuelekea, lakini sikudanganyi, safari ilikuwa ndefu sana. Tulitembea kwa muda na watu walianza kuchoka kwa sababu kwa huku tu ambako tulikuwa tunatembea kulikuwa kuna barabara ambayo ni rough road, yani barabara ya vumbi. Kwa hiyo tulipita kwenye mashamba ya watu, majumba ya watu, na ilifika kipindi ambacho mpaka watu wakaanza kuchoka sasa. Wanauliza, wewe Chagamba na Miraji huku mlipajuaje? Tukaambia kama ambavyo nyewe leo mnafika ndivyo ambavyo hata sisi tulivyofika. Tulikuwa tunakutana na vibango vingi vinatuelekeza na bado safari ilikuwa inaendelea. Hilo gari unaoliona mbele hilo ni la mwanafamilia mwenzetu anaitwa Edi. Ndio gari iliyoko mbele kabisa hapa. Lakini gari iliyokuwa inafuata nyuma special haya, hiyo ilikuwa ni gari ya MGen, lakini nyuma yake ni gari ambayo tulikuwa tumepanda sisi, na zile bodaboda unazoziona hapo nyuma ni baadhi ya wanafamilia ambao tulikuwa tumewaacha njiani, kwa sababu gari zote zilikuwa zimejaa, basi ikabidi wao wachukue bodaboda, na ndio hawa ambao wanatangulia kuingia ndani. Anafuata Edi na gari yake, anafuata gari ya MGen. Achana na huyo bwana ambaye yuko katikati ya hizo gari mbili, wewe zingatia wanaokuelekeza. MGen gari yao ikafuata, lakini sisi gari yetu ilikuwa ile kule ya mwisho kabisa kule, ndio tukaingia, na hapa ndo kituoni kwenye ambapo tulitakiwa kufika. Ni umbali mrefu sana kama unatokea stesheni mpaka unakuja kufika hapa. Ni mbali, ni mbali kwa kweli, na mtu yote ambaye anahitaji kufika huku anakuwa amedhamiria, kwa sababu kama hauna dhamira thabiti ya kufika huku, sikudanganyi, hautoweza kufika huku. Ni mbali, ni mbali sana, unaweza kukata tamaa njiani. Lakini tunashukuru Mungu kwamba kweli watu walichoka, lakini hakuna aliyekata tamaa, kwa sababu kila mmoja alikuwa anatamani aone tunapoelekea pakoje na ni wapi na kuna hali ya namna gani. Gari zote zikaingia hapo ndani na hatua zikaanza hapo hapo za kuanza kutoa na mizigo sasa.
Baada ya kuonyeshwa eneo la kuweka mizigo, tukakusanya yote, ikabebwa kama unavyoweza kuona hapo, ikapelekwa sehemu ambayo tulitakiwa tuikusanye kwa pamoja, tuwaone watoto. Alafu baada ya hapo tunahitaji kuzungumza nao. Kwa hiyo mizigo yote ikabebwa, tukapeleka sehemu ambayo tulitakiwa kuifikisha sasa. Basi baada ya watoto kuwa wamekaa wametulia, ikabidi tuanze kwanza kwa kuwapa pipi kila mmoja. Baada ya kuwa wametulia pale, tumeshasalimiana nao, tukawapa pipi kila mmoja.
Niseme kwanza habari za saizi kwa wote. Nataka nitoe historia fupi kwanza kabla sijazungumza kilichotuleta hapa. Cha kwanza kabisa mimi niseme hapa, mimi pamoja na Miraji mara moja tumesimama kama wawakilishi wa familia ya Finest Online. Kazi yetu kubwa sana ni kuunganisha jamii ama familia kupitia michezo ama mpira wa miguu. Ili tukio tumekuwa tukilifanya sasa hivi ni msimu kama watatu ama wanne hivi, na ni kawaida yetu kufanya kila unapotamatika msimu wa kwanza wa mpira wa miguu kuelekea msimu unaofuata. Mnachokiona mbele yenu hapa ilikuwa ni kampeni ya miezi mitatu ambayo tumeifanya mimi pamoja na Miraji mara moja na wadau kutoka stesheni pale. Kikubwa niseme ya kwamba ukisikia Finest Online, sisi ni familia ambayo wazazi wetu wa kwanza kabisa ni kampuni ya bima ambayo inapatikana pale Victoria Place, barabara Bagamoyo pale hapa jijini Dar es Salaam, wanaitwa MJ. Ni kama mnavyoona hao hapo wana jezi zao, wamevaa jezi nyeupe hapo. Hawa ndo ambao sisi kwetu ni wazazi. Chochote ambacho tunahitaji kukifanya kwanza huwa tunakabidhi kwanza MJN. Tukishakabidhi MJN, wakishakiruhusu kifanyike, moja kwa moja tunakipeleka kwenye familia. Kampuni nyingine ambayo huwa inatudhamini inaitwa Kauga Kanzu Classic, ambao wao wanatoa mavazi ya Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha kwa hapa jijini Dar es Salaam. Mlezi wetu mwingine ni kampuni ya African Joy ambayo inapatikana Johannesburg, South Africa. Hawa ni walezi wetu wengine ambao kwa asilimia kubwa sana hakuna tukio ambalo tunaweza tukalifanya bila kuwashirikisha. Lakini familia yetu ya kwanza baada ya kumaliza kutoka MJN tukaenda Kauga, tukaenda African Joy, tunakwenda kulikabidhi pale station kwa sababu sisi wote tulitokea pale. Baada ya hapo tuko na watu wengine ambao tumeambatana nao kama kampuni ya Waelewa Classic ambao siku zote imekuwa ikiungana na sisi kwenye matukio mengi mengi. Lakini wakati tunakuja kwenye hichi kituo, kuna watu wakati tunakuja leo walikuwa wanauliza tulipajuaje. Sijui Miraji nikupe. Sisi tulikuwa tunakifahamu hichi kituo bado kinapatikana pale juu pale Msongola pale. Lakini baadaye walipata changamoto wakahamia huku. Tulivyokuja kuwatafuta akatuelekeza kufika huku. Ni mbali kiukweli, waliofika huku wanafahamu. Lakini kituo kina idadi ya watoto 225. Na wanaopatikana hapo ukiachana na wale ambao wanasoma shule za nje ni 114. Umri wa watoto unaoona mbele yako hapa ni kuanzia miezi 10 mpaka miaka 25. Wapo ambao wanasoma chuo lakini wamelelewa kutoka kwenye kituo hiki hiki unachokiona, na huyu ndo msimamizi wa hiki kituo. Alitupa changamoto nyingi sana sana sana, lakini nakumbuka kauli yake moja ambayo alitusisitiza akasema ya kwamba pamoja na vyote ambavyo tumewatajia, chakula kwetu ni changamoto kubwa mno, kwa sababu inafika wakati ambao sisi tuna madeni mashine za kusagia unga kwa sababu watoto ni wengi mno. Kwa kifupi tu nitawaelekeza kitu kimoja. Ili wapike chakula cha mchana, ugali upike watoto hao wote wale, wanatumia kilo 27 za unga. Lakini asubuhi ili mama aweze kuwakorogea uji wanywe, wanatumia kilo 7 za unga. Unaweza ukaelewa kwamba hii familia ya hapa ni kubwa kiasi gani. Sisi tunaweza tukawa tumekuja hapa kwa mara moja, kesho tukaondoka, lakini usifikiri kwamba changamoto zao zitakuwa zimeishia hapa ambapo pametuleta sisi kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye atakuwa anapata nafasi ya kuja kuwatembelea, kwa sababu kidogo wako nje ya mji, yoyote ambaye atakuwa anahitaji kuja kuwatembelea, ni jambo zuri sana ukaja, kwa sababu ni kama wamesahaulika baada ya kuhama pale mjini ambako walikuwepo kipindi kile na hapa ambapo wapo kwa sasa hivi. Vingine ambavyo mnaviona hapa, vingine vimetoka kwa wadau tofauti tofauti, na kabla ya hapa wengi wanaviona hivi, lakini sisi tuna mdau mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe, amejitolea kujenga milango ya vyoo mnavyoviona hapo. Ametoa 2,600,000 kwa ajili ya kujenga vile vyoo pale. Hakutaka tumtaje, lakini ni vizuri sisi tukaamua kumtaja kwamba yupo ambaye aliwezesha pale, kwa sababu wengi wanahisi mimi na Miraji ndio tumekuja na hivi vitu, lakini ni ile kampeni ya kurudisha kwa familia yetu kwamba jamani, lile tukio limefika na ninyi ndio ambao mlituambia kwamba tuwashirikishe. Kwa kwenye kuwashirikisha kwenu, hichi ndio ambacho mnakiona hapa na ndicho ambacho tumekusanya katika muda wote ambao tulikuwa tukifanya kazi na nyinyi. Lakini siwezi nikataja kila mmoja ambaye ametoa mchango wake hapa kwa sababu wako wengi wengi mno, lakini mpaka hivi sasa natambua mchango wa ndugu zetu ambao wametoka mbali mno kuja kushuhudia hili tukio. Nikimtaja wa kwanza anaitwa Iradi kutoka Australia. Popote ulipo, nyosha mkono wa kuone. Kutoka Australia mpaka Tanzania ukaja kujitolea kuwatembelea watoto yatima, sio kitu chepesi sana. Wapo waliotoka mbele. Kuna dada mmoja ambaye ametoka mkoani anaitwa Vivian hapa nyuma hapa. Ametoka mkoani Mbeya akaja tena, amesubiri ndani ya wiki mbili akasema mimi sirudi mpaka nifike pale ambapo tulikuwa tunachanga. Lakini yupo dada kutoka Arusha amekuja hapa amelala na siku 3 akasema mimi sirudi mpaka nikawaone hao watoto yatima. Tunaye hapa. Lakini wako wengi ambao tuko nao. Wako wengi ambao tuko nao hapa, na nipende kuwashukuru Brother Hamisi kutoka Brentford Uingereza, ambaye yeye aliamua kuipeleka hii kampeni kwa watu wengine ambao ni walimu wa zile shule pale. Hapa sasa sizungumzi na nyie, nazungumza na wahusika wenyewe, wanajua ujumbe unaowahusu. Kutoka Uingereza huko. Kiingereza kidogo mchungaji ashanichanganya mavazi aliyovaa leo, hata aendani na mchungaji. We thanks Sister Huda and the teacher from Great Denham School from Brentford for their donation to the orphans. These are the orphans, nikimaanisha hawa hapa dada yangu unawaona. As you can see, the children are happy. Also thanks the teachers who supported you and other people from outside who helped you. They will continue to support you, and this program happens once a year. We do not give the same place for every year. For example, this year we gave here, but the next year we will choose another different place. We thank everyone who supported Sister Huda. Jamani, Kiingereza macho sio lugha yetu, lakini ndio hivyo, tutafanyaje? Kikubwa ambacho mimi ningependa kumalizia ni kwamba ningependa mwakilishi mmoja kutoka MGen pale aje azungumze, kwa sababu hawa tumeanza nao kuanzia siku ya kwanza mpaka mwisho, na tuliwaambia kokote tutakapofeli mzigo wote unaobaki tunawatuisheni nyie.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya kampuni ya bima ya MGen Tanzania, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hai hata siku ya leo na kuunganika pamoja wote hapa. Lakini la pili, nipende kuwashukuru walezi ama wasimamizi wa kituo hichi, hususani mama yangu Dada Tina, kama nimekumbuka jina lako vizuri, kwa kazi hii nzuri na sadaka hii kubwa unayotoa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hakika kuna sehemu kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anaiandika katika vitabu vyake kama sehemu ya faraja ya kile ulichokitoa kwa ajili ya watoto wao. Na sehemu nyingine basi sitaacha kuwapongeza ndugu zangu ama vijana hawa ambao tunashirikiana nao ambao ni Finest Online TV. Kwa kweli walitufuata na wakatuambia tutakapoishia basi tuwashike mkono, na hatujawashika tu mkono, tumetembea na wao kutoka pale walipokuwa wameanza mpaka sasa. Na mkurugenzi ametutuma ama amenituma niendelee kuwaambia mama ambaye ni msimamizi wa kituo, lakini watu wote ambao tumeunganika pamoja na Finest Online TV kwamba tutaendelea kwa pamoja saa hii na wakati wote ambapo mtatuhitaji, na hususan katika mawasiliano ya karibu kabisa na Finest Online TV ili kuhakikisha tunatengeneza faraja na kuleta sura za tabasamu miongoni mwa watoto hawa wazuri. Basi kwa machache hayo niendelee kuwatakia watoto hawa afya njema. Changamoto hizi ambazo zipo katika kituo hichi tulizisikia awali na tumetoa sehemu kidogo ya sadaka yetu kwa watoto hawa. Nadhani kwa pamoja tunazikabidhi pamoja na Finest Online TV pamoja na wadau wengine waliokuwa hapa, na tunaamini hizi zitaenda kugusa kituo hichi na kuanzia wewe pamoja na watoto wao kiujumla. Tumsifu Yesu Kristo.
Unaowaona watoto hawa wanapambana nao kupitia misaada ya watu kama ninyi ambao leo hii mmejitoa kuleta chochote kitu hapa mbele. Bado anahitaji msaada mkubwa, kwa sababu watoto 225 kila siku inayoenda kwa Mungu yuko nao kila siku. Kwa hivyo bado anahitaji msaada mkubwa, msiishie hapa. Mimi mkinituma hata ni usiku wa saa 8 nitakuja tena. Hata mkinituma mara 5 kwa wiki nitakuja, kwa sababu nachokiona tumekileta leo sina uhakika kama kinaweza kumaliza wiki 2, kwa sababu ya idadi kubwa ya watoto ambao wanapatikana hapa na umbali na msaada ambao wanaupata ni mara chache sana kufika kwao. Lakini vile vile tuko na mwakilishi mmoja kutoka Waelewa, ningependa unyoshe mkono kokote uliko, na kama una neno usogee kuja kuzungumza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mr. Waelewa Classic kutoka Waelewa Classic Outfit. Sisi tunadili na mavazi na pia tunadili na mambo ya saluni, shaving. Kwa hiyo cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa.
Na pia naomba nitoe usia, kwa sababu mimi ni kijana, kwa vijana wenzangu kwamba hili jambo sio la mzee wala hili jambo sio la mtu wa design gani. Mimi nimeguswa, alimfikishia ndugu yangu Miraji mara moja, siku moja mimi nikalitikia kwa sababu nimeguswa. Unaona? Kwa hiyo napenda kuwahusia vijana wenzangu tuwe na moyo wa kutoa, kwa sababu mwisho wa siku kutoa ni moyo, sio utajiri. Umeona? Alafu mwisho wa siku wanasema sadaka haipunguzi mali, na hata kama ikipunguza mali zote ni za Mwenyezi Mungu. Unaona? Kwa hiyo napenda pia kutoa shukrani kwa mama yangu, Mama Tina, kama jina lako nimetamka vizuri, kama nimekosea pia utanisamehe. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aendelee kuongoza na kusimamia katika jukumu hili, kwa sababu sio kazi ndogo. Kumalizia, naomba kuwashukuru Finest Online. Hawa ni wanafamilia wangu. Kwa hiyo nawakaribisha wote Waelewa Classic Outfit, the point of smartness. Asanteni sana.
Wageni kwanza kabisa karibuni sana. Kwa jina naitwa Christina Aule ambaye ni mama mlezi mahali hapa. Tunawapenda sana siku ya leo kuja Kidole kutuona. Mungu awabariki sana. Na pia karibuni sana. Kituo hiki kina watoto kama alivyosema 250, lakini baadhi asilimia wengine wako shuleni, lakini hapa tumebakiwa na 115 ambao wamebaki kituoni. Wote wanasoma, kasoro wanne tu hawasomi, hawaendi shule. Tulikuwa kule Msongola kama ulivyosema, tulikuwa wengi mlikuwa mnatukuta kule Msongola, lakini bahati mbaya tulipata changamoto kidogo. Msongola ilikuwa sio ardhi yetu. Msongola ilikuwa ardhi ya watu. Bahati mbaya mwenye ardhi alifariki kama mnavyojua, lakini watoto walibaki watoto, ile huduma haikuguswa, ambayo aliguswa ni baba. Kwa hivyo tunashukuru sana. Kwa sasa hivi tumepata ardhi. Kwa sasa hivi tumepata ardhi yetu ambao Watanzania wengi walitushika mkono, sio kwamba Madam Tima na wengine tulikuwa na hela, pana. Watanzania wote walitushika mkono, walisema ili jambo la watoto wao hawezi kutangatanga tena, hawezi kuhangaika tena. Kwa hiyo Watanzania walichukua jukumu wa kutuchangia kiwanja ambayo kiwanja hiki ambacho kuanzia cha ndani mpaka hiki, walisema huku tupate sehemu ya kulimalima na huku tupate kujenga. Lakini kama mlivyosema, mtangazaji alivyosema, kwa changamoto ambayo tuliko kuwa na sasa hizi changamoto ambayo tunakutana nayo ni changamoto kubwa sana. Ni changamoto kubwa sana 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 sana, inatubeba kwenye chakula. Na tulikuwa kwenye kipindi kigumu sana, tulikuwa tunapitia kipindi kigumu sana, kipindi ambacho hapa tulihamia mwezi wa pili tarehe 24. Baada ya kuhamia hapa, kwa sababu tulikuwa kwanza polini na tulikuwa tumeshakata network na wadau wengi, lakini tunashukuru Mungu sana, tulikuwa kwenye kipindi kigumu sana ambacho hakielezeki. Lakini tunamshukuru Mungu, akatokea baba ambaye mpenda watu, yani kabla ya nyinyi wote, lakini tulikuwa kwenye kipindi kigumu sana. Lakini pamoja tulikuwa na madeni mashine, tulikuwa na madeni dukani, tulikuwa tunaomba, yani tulibaki kuwa omba omba kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo wowote. Huo msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Lakini tunashukuru Mungu, Mungu haachagi wake hata siku moja. Mungu akikwambia hata upite kwenye njia ngumu sana, lakini kuna msaada mbele utakuwepo. Na kweli tunashukuru Mungu, tulipata baba pale. Yule baba ni mfanyabiashara, lakini alivyokuja kusikia changamoto zetu, tunalala njaa, tunashinda njaa, mwisho wa siku akasema mimi nitaleta kwa wiki, nitaleta chakula mara mbili. Alikuwa analeta chakula Jumatano na Ijumaa. Mungu alituletea mtu sahihi ambao kutuhudumia kuanzia chakula, mabegi ya shule, madaftari. Baba alikuwa tayari pamoja yeye na majukumu yake, lakini alithamini familia kwa sababu tulikuwa tunateseka kipindi kikubwa sana. Changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo sasa hivi, tutapita mabwenini. Tuna watoto 250. Katika watoto hawa, changamoto ambayo kubwa ambayo imetukalia kooni ni bweni. Kwa sababu wasichana peke yake kwa sasa hivi ambao tumebaki ambao wameenda shule tunalala kama 70 bweni hili moja, na wavulana wanalala kama 60 bweni hili moja. Kwa hiyo wadau mbalimbali walisema kwamba kwa sababu tuko polini waanze na fence. Waanze na fence, fence kweli likaisha, lakini babetu pale akatuwekea geti.
Geti kama mnavyoona baba alitoa, akaita fundi akapima, alilipa shilingi ngapi sijui, lakini tuliwekewa geti. Na wadau mbalimbali kama mnavyosema, mmetuwekea milango chooni. Tulikuwa kipindi kigumu sana. Hata tukienda chooni inakuwa changamoto. Yaani nikiingia chooni lazima awe mlinzi mlangoni. Kwa hivi kwa kweli Mungu awabariki sana. Kwa hivi jinsi siku inavyoenda na jinsi changamoto inazidi kupungua taratibu. Lakini changamoto ambayo inatukutana nayo kwa sasa hivi, tuna changamoto ya bweni na pia tuna changamoto ya vitanda. Hiyo tuna changamoto ya chakula pia, tuna changamoto ya bweni, tuna changamoto ya vitanda. Kwa maji tunashukuru Mungu, bosi pale ametushachimbia kisima, maji yapo, umeme tumeshapata. Kwa hiyo kuna watu wanatufikiria usiku na mchana. Mungu awabariki sana. Hata leo nyinyi kuja sehemu ya leo, kwa kweli najua mnatupenda na pia mnatuwazia usiku na mchana, ndio maana leo umefika mahali hapa. Mungu awabariki sana, na pia tunashukuru mchango wenu kwa kila mmoja ambaye ameguswa kwa njia moja au nyingine. Tunawapenda sana, tunathamini sana wadau wote ambao wamekanyaga mahali hapa. Mungu awabariki na pia Mungu awazidishie sana. Karibuni sana Kidole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala. Tunawapenda sana, karibuni sana, Mungu awabariki sana. Mimi mwisho wangu hapa tu, lakini nitaka niseme nimalizie, watoto wote wote kabisa wanatokea ustawi, serikali ya Msongola na pia kata ya Msongola na pia jiji la Dar es Salaam pia wanatuletea watoto wenye uhitaji mbalimbali. Tunapokea watoto dini zote na makabila yote. Mungu awabariki. Kama kuna swali, Madam Tina niko hapa. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Karibuni sana.
Mimi kabla kwanza sijaendelea, nimepata ujumbe Uchebe Yanga amesema anaomba namba, anatoa 200,000 sasa hivi. Huyu hapa mama ukamaliza naye yule pale, umpe namba atutumie, kama katudanganya tutajua hapa hapa. Tumeagizwa na MJN lakini tumekuja nao, wameshuhudia kitu alichokileta wao. Lakini Kauga pia tunawathibitishia kitu chao kiko hapa. African Joy kutoka South Africa, vitu vyenu viko hapa. Madam Huda pia vitu vyako viko hapa, lakini wanafamilia wote wa Finest, michango yenu ndio imetufikisha hapa na ndio mnaiona hapa mbele yenu. Kwa hivi sasa mwenyekiti, naomba unichagulie wale watu niliokutuma.
Tunaomba tutulie, tunaomba tutulie ili tuingie kwenye uwepo wa Mungu. Tunaomba utulivu ili tuingie kwenye uwepo wa Mungu. Tuombe. E Mungu Baba, tunashukuru kwa ajili ya watoto hawa. Tunakuomba wewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ndo mtoaji wa mapaji ya watu wote hapa duniani. Tunakuomba ukatukuzie hawa watoto wanaohitaji rehema zako siku zote. Tunakuomba uepushe na maadui, uepushe na maradhi, uepushe na mambo yote yanayowazonga katika maisha yao. E Mungu Baba, tunakuomba msimamizi wao ukamjalie busara, hekima na imani na mapendo katika watoto hawa. E Mungu Baba, tunakuomba watu wote waliotoa, waliojinyima, waliojitoa katika kuleta zawadi hizi kwa moyo wao, kwa upendo wao, ukawajalie, ukawaongozee sawasawa na mapendo yako. E Mungu Baba, kwa kuwa wewe ndo mmiliki wa hii dunia, tunakuomba ukaendelee kukiletea wepesi hiki kituo kiweze kupata huduma muhimu kutoka kwa watu mbalimbali, ili kiweze kukua, uweze kututolea viongozi, uweze kututolea wachezaji wa mpira katika familia hii, ili Mungu uweze ukawabariki watoto hawa kutokana na sawasawa na mapendo yako. E Mungu Baba, kuna watu waliojitoa kutoka mbali, hawajawaona hao watoto wanavyoishi katika maisha yao, lakini wameguswa na kuweza kutoa bila kulazimishwa. Ukawabariki sawasawa na walivyotoa Mungu, kwa sababu Mungu wewe ulisema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana hawa ufalme wa Mungu ni wa kwao. Kwa hiyo Mungu, naachia baraka kwa hawa watoto ili ufalme wa Mungu ukawe kwao. Wamepitia magumu, kila mtu ana historia yake katika maisha yake mpaka kufika hapa. E Mungu, ukawalipe kutokana na machungu yao walioyapata. Hawa ni watoto wadogo, ukawape baraka, ukawape busara, wakakue kwa hekima na kima, ili waweze kujaliana watakapokuwa, waone kama ni watoto wa mzazi mmoja, wasaidiane, kwa sababu wote watakuwa hawana maisha ya kufanana, watakuwa na maisha tofauti kulingana na ulivyowajalia, ili kila mtu akaone huyu aliyekuwa naye katika kituo hiki kama ndugu yake wa damu, ili waweze wakasaidiane katika maisha yao. E Mungu Baba, kwa umoja huu wa watoto Naachilia baraka katika kituo hiki ili uendelee kukisimamia na kukifunika kwa damu ya Yesu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad dain wa adhabul qabr. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain. Rabbi ighfir lana ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Rabbana ighfir lana ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wa sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mambo si ndio hayo bwana?
Baada ya kumkabidhi madam kitu ambacho tulikuwa tumemletea kutoka kwa familia ya Finest pamoja na wadau mbalimbali, ulikuwa ni muda ambao watu walikuwa wanahitaji kupiga picha. Kila mmoja alipiga picha kwa namna yake, kila mmoja alipiga picha ambayo alikuwa anahitaji, lakini target kubwa kila mmoja alikuwa anatamani kupata kumbukumbu ya kile ambacho amekifanya kwa siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025. Ni siku ambazo zinatokea mara chache sana kuwakutanisha wanafamilia wa Finest kwa pamoja, lakini wote wakiwa na lengo moja la kuwapa tabasamu watoto yatima kutoka maeneo tofauti tofauti. Hii sio mara yetu ya kwanza kufanya, tumefanya mara nyingi, lakini nafikiri wanafamilia wa Finest wameamua kulifanya iliwe kubwa zaidi, na ndio maana leo hii tunaliona katika sura ya namna hii. Baada ya hapa, kilichofuata ilikuwa ni kwenda kupata riziki sasa. Ulikuwa ni muda wa chakula ambapo kila mmoja alikuwa yuko tayari sasa kushiriki kwenye ibada ya chakula. Lakini kabla hata ibada ya chakula, pia kuna watu walihitaji picha za kupiga na watoto wakiwa karibu na mabweni ambayo huwa wanaishi. Kwa hiyo zilipigwa picha hapo. Baada ya kupigwa picha ikaandaliwa chakula kama unavyoweza kuona hapa pembeni. Walichonifurahisha MGen ni kwamba ilipofika wakati wa chakula, asilimia kubwa ya wafanyakazi wa MGen walisimama kama wahudumu wa vyakula. Yaani hapo ambapo unapoona baada ya kukamilisha sahani na kila kitu, wahudumu wengi utakaowashuhudia hapo walikuwa ni wa MGen ndio ambao walichukua usukani wa kutuhudumia katika siku ya leo. Nisikukatishe uondo. Kiukweli wote tulipata chakula na chakula kilikuwa ni kizuri sana, na unaweza ukaona hapo ipo sufuria moja ya chakula, lakini zilikuwa sufuria nyingi sana, isipokuwa ambacho kwa kifanyika hapo ni kwamba inapotamatika sufuria moja ndipo ambapo inaletwa sufuria nyingine. Kwa hivyo tulianza kuwakabidhi kwanza chakula watoto. Yani hapa tulikuwa tunaanza kuhudumia kwanza watoto. Baada ya kutamatisha zamu ya watoto, watu wazima ndo tukaanza. Ukijaribu kuangalia hapo, asilimia kubwa ya wahudumu hapo ni wafanyakazi wa MGen ndo ambao walikuwa wakihudumu hapo. Ni jambo ambalo mimi limenifurahisha zaidi na watu wengi walifurahi zaidi kwa sababu namna ambavyo MGen walikuja, kwa namna ambavyo walikuwa ukiwaangalia walikuwa smart sana kiasi kwamba ulikuwa hauwezi ukafikiria kwamba wana uwezo wa kukaa wakachukua majukumu yoyote kama haya kuyafanya. Lakini pamoja na kwamba wako smart, yule dada aliyeshika sahani pamoja na mzee Chembela ni staff wa MGen, lakini yupo Andy ambaye alikuwa anakusanya content zao, yeye kama content creator kutoka pale MGen, na alikuwa anazileta sahani hapo hapo. Namuona ndugu yangu Saidi Sobo alikuwa anapeleka sahani na yeye. Walishiriki kwenye vitu vingi sana, na ni moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi vimenifurahisha mno, kwa sababu kwa mtu anayekuja akiwa smart, tena katika mavazi ambayo wao walikuwa wameyavaa, ulikuwa hautegemei kuona wakijumuika katika majukumu kama haya. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ya kipekee sana. MGen walijaribu kuwaonyesha watu ya kwamba pamoja na kwamba tuna muonekano wa namna hii, lakini tunaweza tukafanya pia kile ambacho watu wengine wanaweza kukifanya. Muonekano usikudanganye, tunaweza kufanya kile ambacho wewe pia unaweza kukifanya. Zamu ya watu wazima ilifika, na hapa unavyowaona watu wazima walikuja kujipatia chao na wao. Hapa kameramani wangu nilikuwa namkumbusha kwamba unatakiwa uende ukale, kwa sababu ukiendelea kushuti kwa muda mrefu maana yake ni kwamba hata wewe mwenyewe unaweza kukuta baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unavihitaji unavikosa kwa baadaye, kwa sababu tayari ulikuwa muda mrefu sana unaochukua kwenye kushuti, na matukio mengine yatakushinda kwa sababu wewe tayari unatakiwa ule wa kwanza kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nikimkumbusha hivyo, lakini kilichonifurahisha pia ni kwamba foleni zilikuwa zinatembea kwa Kwa mstari ulionyooka zaidi, watu walihudumiwa na chakula kilikuwa cha kutosha mno. Kwa hiyo tulijumuika na watoto, tulikula na tulishiba. Shukran sana zimwendee Sister Huda kutoka Bedford pale Uingereza. Ilikuwa ni moja kati ya sadaka yake, pia tunashukuru sana. Lakini wako wengi sana ambao waliweka mikono yao ili mradi siku ya leo itamatike. Wanafamilia wa Finest tunawashukuru sana. Lakini vile vile wadau wakubwa wa Finest, MJN Insurance, kampuni ya bima, lakini vile vile Kauga Kanzu Classic, tunawashukuru kwa kile ambacho mmekifanya. Lakini vile vile nisisahau kuwasema Waelewa Classic, bila kusahau ya kwamba mwanafamilia mmoja mmoja wa Finest kutoka maeneo tofauti tofauti, wapo wale ambao walikuja kututembelea kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam, wapo waliotoka Morogoro, wapo waliotoka Zanzibar, wapo waliotoka Mbeya, wapo waliotoka Iringa, lakini wa kutoka Arusha walikuwa ni wengi pia. Tulipata ugeni wa kutosha kiukweli. Nirudishe shukrani kwenu wanafamilia wa Finest, kwa sababu kama isingekuwa ni ninyi kwa kupitia michango yenu, lakini kama isingekuwa ni ninyi kwa kupitia ushirika wenu wa kuhudhuria kabisa na tukio lenyewe, huenda tusingelifanya kwa ukubwa kama huu. Ilikuwa ni siku ya furaha sana sana kwetu sisi wana Finest wote ambao tulifika lile eneo, lakini vile vile nina uhakika ilikuwa siku ya furaha vile vile kwa wana Finest ambao mlibaki nyumbani, lakini mkiamini kabisa ya kwamba mchango wako umeambatana na maombi yako ama dua zako kwenye kile ambacho nakihitaji. Shukran sana. Nafikiri ipo siku ambayo tunatamani tufanye kubwa zaidi ya hii, lakini niwakumbushe tu, Finest Online ni familia ambayo inaunganishwa kupitia michezo. Mnaotuona ni wachache tu ambao ni wawakilishi wa kile kitu ambacho ni kikubwa ambacho kinatoka kwenu. Lakini hii familia tunaikabidhi mikononi mwenu na kila siku ninyi ndio mmekuwa watu wa kuilea. Kwa hiyo ipo siku ambao tutaonana na wewe ambao kwa hivi sasa uko mbali na sisi. Kikubwa tuendelee kuombeana uhai pamoja na uzima. Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Tutaendelea kuonana na wanafamilia wengine zaidi na zaidi. Baada ya hapa, safari iliyobaki ilikuwa ni kuombewa dua maalum kutoka kwa vijana wao wenyewe ambao walijitolea kutuombea wao kama watoto yatima. Walisema ya kwamba sisi hatuna ambacho tunaweza tukawakabidhi zaidi ya dua zetu, watu wote ambao wamejitolea kutuchangia, lakini wale wote ambao wamefika mahali hapa kuja kututembelea, sisi ambacho tunaweza tukawapatia ni dua zetu peke yake, ndicho ambacho mtakipata kutoka kwetu hapa.
Kwa kufika kwanza kwa kusalimu, Lakini baada ya kusalimu tukakabidhi vile tulivyokuja navyo. Baada ya kukabidhi tulienda kuangalia mazingira ya hapa kiujumla wake, mabweni yale tumeona pamoja, lakini basi tukashiriki chakula pamoja na watoto wetu hawa. Basi imekuwa ni baraka na faraja kwa watoto, na tumeshiriki tabasamu yetu na ibada yetu imekuwa kubwa sana. Sasa tumebakiza sehemu moja ambayo watoto nao wanataka kuifanya, ni sehemu ambayo watoto wanataka kuweka mikono yao katika vichwa vyetu ili basi watuombee baraka katika shughuli zetu hata tunapotoka hapa baada ya tukio hili. Na baada ya tukio hili basi mama kama atakuwa na machache ya kuzungumza, mama yetu mlezi hapa, basi atasema kidogo, kisha kusema basi sisi tutaweza kuendelea na utaratibu mwingine. Basi ili basi kila kitu kiweze kwenda sawa, basi ni kuombe mama uweze kutuongozea ili swala zima la baraka kutoka kwa watoto kuja kwetu, kwa maana nasi tumefanya sehemu yetu. Karibu.
Sasa hizi tena wageni hapa tuna watoto wa aina mbili. Kuna Wakristo pia kuna Waislamu. Kwa kuwa umekuja kuwaona watoto wenu na sio watoto wadogo ambao hawajitambui. Tuna watoto kama unavyojua rika tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kuwa mmetuletea baraka kwetu, sisi hatuna cha kuwapa, lakini watoto wataomba, na tunaamini dua ya mtoto akiomba ni dua njema sana juu ya maisha yenu. Kwa hivyo watoto wataomba pande zote mbili, ataanza upande wa Kiislamu, watamalizia na upande wa Kristo. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, tunawapenda. Asanteni.
Al-Fatiha. Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana akina zabanari akina zabaldini akina zabal faraj rabbi zidna zukna fama rabbi zidna zukna fama Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kuomba ukaongoze wageni wao walikuja kutembelea siku ya leo, ukajalie heri nuru katika maisha yao, ukaepushe na roho za magonjwa, ukaepushe na roho za ajali, ukabariki katika biashara zao, ukabariki hata kwa sadaka hiyo kuja kutuletea siku ya leo, usiwapungukie katika maisha yao Mwenyezi Mungu, ukaangalie katika biashara zao, watoto wao mashuleni vichwa sio mikia, ukaondolee mabaya yote ya mashetani, ukape maendeleo katika kazi zao, ukape amani, upendo katika maisha yao. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana.
Shikamoni. Fumbeni macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tazama ni wa siku nyingine tena tunaleta wageni hawa mbele zako. Baba yetu na Mungu, tazama kila mtu ameacha kazi anazofanya, wameacha kila kitu, wamekuja kutuona sisi. Tunajua sio kwa akili zetu, sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wako Baba. Tazama kila mmoja mmoja majumbani kwao wanapotoka Baba, uwezo ukawabariki, uwezo ukawazidishie Baba. Baba yetu na Mungu wetu, hata kama kuna sehemu ambako amepunguza Baba, ili mradi aje kufanya jambo hili, wewe ukawazidishie Baba. Usema heri kutoa kuliko kupokea Baba. Tazama nao ametimiza maandiko yako Baba. Uweze kumbariki kila mmoja mmoja, hata kama wapo waliofanikisha wasokuja, hata kama wasokuja wengine Baba, uweze kuwabariki, uweze kuwatakasa Baba. Tazama Baba katika majumba yao, hata kama kuna roho zote za mauti, roho zote za magonjwa, uweze kuwaepushia watu hawa. Uweze kuwaepushia roho zote za magonjwa, roho zote za mitafaruko Baba. Kila hela zote mbovu ambazo zimewekwa na shetani tunazivunja na kuziharibu Baba. Roho zote za ajali Baba tunazivunja na kuziharibu Baba. Roho zote za kukataliwa, roho zote za kutokufanikiwa Baba. Uweze kubariki familia zao wakae vichwa na sio mikia Baba. Bariki hata watoto wao mashuleni Baba, wakae wa kuongoza tunasio kuongozwa Baba. Baba yetu na Mungu wetu, tazama hata wanavyofanya kazi Baba, walioajiriwa wakapate vyeo Baba. Baba yetu na Mungu wetu, hata kama waliojiajiri Baba, biashara zao ziende vizuri. Uweze kuwazidishia, uweze kuwatakasa Baba. Hata kama kuna watu walichukua ardhi ya udongo wanapokaa na kuulogezea wakasema atatokea kwenye ardhi hatofanikiwa Baba, tunavunja Baba. Hata kama sema chochote kitachotokea kwenye ardhi kitakuwa na laana, sisi tunaweka kubarikiwa Baba. Popote atapoenda Baba yetu na Mungu wetu akabarikiwe, popote atapotembea Baba umbariki mpaka maadui zake ashangae Baba. Baba, hii sadaka aliyotoa Baba ikanene mema mbele zako. Hii sadaka Baba ikaseme kitu mbele zako Baba. Baba yetu na Mungu wetu mpaka maadui zao akashangae Baba. Maadui zao wakaulizane Baba. Baba yetu na Mungu wetu, wote walikuja kwa njia moja, tutatawanyika kwa njia saba Baba. Uwezo kubariki, uwezo Takasa wageni hawa. Tazama hata wanavyotoka hapa Baba, umo njiani, vyombo vyote vya usafiri Baba, vyombo vyote vya moto ukaviongoze wewe Baba, atokapo hapa mpaka afikapo Baba. Tunabariki tena na tena Baba, ukawape umri mrefu wa kuishi Baba. Baba yetu na Mungu wetu, wenye watoto wakapate watoto, ukawabariki, wakuolewa wakaolewe, walooa ndoa zao zidumu. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, amen.
Jamani wapendwa, sisi tunashukuru sana mama yetu Mama Tina, tunakushukuru sana. Tumeshazungumza mengi na kufikia wakati huu tunasema tumefikia tamati sisi kuwepo hapa, na baraka hizi zinatuongoza basi kuweza kurejea majumbani mwetu na maofisini mwetu salama. Tukiwa na Finest Online TV tunaendelea kuwa pamoja.